Inatoa refugees paper kwa nchi ambazo labda zina vita au zina shida fulani, wananchi wake wamekimbia, inapokea wakimbizi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini zile nchi ambazo hazina vita, mathalan Tanzania, haitoi refugees paper, but it depends on the complaint you have unaileta on the table.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa kama unasema bwana, mimi ndugu yangu familia yangu imenitenga kwa sababu mimi shoga, kwa sababu South Africa ina support ushoga, hapo unapewa ushoga.
Yaani moja kwa moja, hamna maswali, hamna maswali, moja kwa moja unatoka nacho. Umeona? Au kuna zile complain za family complain, lakini hujue kuipanga, sio kwenda tu kurupuke hupewi. Umeona? Kuna complain ambapo unaifikisha mezani, hata ule ambaye anayekusikiliza anaona kabisa it doesn't make sense, unapewa kibali
Bwana, hapa Waswahili wanakuambia ile kujilipua.
kama kawaida.
Ushasikia, sio vitu vigeni mwanangu. Oya mwana akajilipua Marekani, kajilipua Uingereza, sijui wapi. Hii ndio inaitwa kujilipua mwanangu. Unaingia hapa ili uweze kutafuta uhalali wa wewe kuishi. Bwana, au siku hizi Bongo kuna msemo umeingia inaitwa una left group. Yaani unatoka group moja unaingia. Bwana, haya maisha kila mtu atafuta uhalali wa kuishi, mshikaji wangu.
Eh bwana, da wewe acha.
Bwana, sasa tuendelee, tumalizie point, nafikiri tushapiga sana story, watu washatuelewa. Bwana, kama kawaida you are watching Swahili Drive all the way from South Africa. Na hii ni special kwa wale diaspora ambao wanaongea Kiswahili, wanangu wote duniani, yani mwanangu. We just change the strategy again. Now we bring a topic on the table and then we discuss, kwa sababu tunaamini wana watu wengi sana wanatamani kujua hivi vitu. Je, inakuwaje unapokuwa na mtoto nchini AfrikaKusini? System mwanangu ni tofauti na sehemu nyingine. South Africa ndio nchi pekee katika bara la Afrika lenye wageni
Duniani, duniani.
wengi duniani. Unaona bwana, kila mtu hapa yupo.
Ndio.
So maana yangu ni nini? Nilikuwa tunamalizia malizia, hebu niambie kwanza ili tuweze kumalizia, tuiweke sawa, watu waweze kutuelewa. Kwa kifupi, ukizaa wewe mgeni kwa mgeni, kwa kifupi inakuwaje mwanangu?
Mtoto anatambulika kama mgeni,
Ukizaa na South Africa inakuwaje?
mtoto anatambulika kama South Africa.
Jina lako litaingia endapo tu
Umetimiza vibali.
bwana, kama South Africa ingekubali watoto wote wanaozaliwa hapa wawe nchini, wawe wa South Africa, basi ndio nchi pekee ingepokea wageni wengi duniani kuliko nchi yoyote. I can tell you. Kwa hiyo wana sababu za msingi kwa nini walio eneo wamelibana na kutotoa kibali kwa kila mtu ambaye amezaliwa hapa, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia vizuri system yao, watu wengi ambao wapo ni official wa vyama na serikali ni watu ambao ukiangalia kwa ndani yani kuna wana raia wa Malawi, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Zimbabwe, Mozambiki na vitu kama hivyo. So kwa kumalizia, mwanangu Jimmy Felo, tunaiwekaje?
Bwana, kuna kipindi fulani umesahau. Unajua South Africa, no matter you are a leader, you are what, usisahau kuwa kama information zako zote zipo kwenye system. Wewe kama babako ni Malawi hawaogopei, sio kama nyumbani. Hapa wa fake date of birth, hapa hawa fake mtu, kwa sababu system inasema kila kitu. Nyumbani wana tabia bwana, mwanangu Romani, wewe ulizaliwa sijui 1980, unaweza kwenda kesho sasa mimi ni wa 1985, tayari ushafeki age. Hapa hamna kitu kama hicho, kwa sababu ID yako inakuonesha kabisa kwenye ID inakutambua wewe ni walini, na hakuna fake, na hauwezi ukaingiza data kwenye system ukazidanganya, kwa sababu system zao hapo mwanangu ziko juu.
Okay. Kazidanganya.
Nadhani hapo ndo nimemalizia hapo.
Bwana, second episode on Swahili Drive, na tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo watoto wanapozaliwa nchini AfrikaKusini, kati ya mgeni na mgeni na mgeni na South Africa. Je, mtoto anakuwa na kibali cha wapi? Nafikiri umepata kuona na kuelewa, je, system ya South Africa iko kwa namna gani. I'm so excited kuleta hii kwako wewe, na tunaamini the way we go forward katika nchi zetu ambazo system iko nyuma, watakuja kutuwekea hivi vitu sawa, angalau miaka 5 ijayo. You know, there is something ambayo huwa haieleweki, lakini tutakuja kuizungumza huko mbele. Haiwezekani national ID ikawa na expiring date.
Hiyo kwani ipo wapi? Eh bwana, hebu tukumbushane wapi kuna expire date?
Bwana, siwezi kuisema, lakini nafikiri kuna nchi
Eh bwana, unavyoongea hapa ni kwa, sio kwa niaba yako wewe, ni niaba ya wasikilizaji.
expiring.
Hebu nalie.
Elewa, watu wengi wananielewa ninapozungumza.
Nchi gani?
National ID ina expiring date, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kabisa wanaweza wakafanya maboresho. Mimi nikizaliwa Tanzania, mimi ni raia automatically, yani siwezi kuwa na expiring date. That is not a license, that is not a passport, that is not a license for the business. Yale ni maisha yangu, mimi ni Mtanzania and it cannot change until I die.
Eh bwana, nikuulize kwanza, ila samahani, hebu nikuulize. Sasa unavyoweka expire date kwenye ID wanamaanisha?
No, unajua sijui wanamaanisha nini, lakini labda ni ubeli wa system, kwa sababu ndo tumeanza kujenga hiyo system sasa hivi.
Eh bwana, inabidi ujibu. Swali inavyo expire. Kwa hiyo
Inabidi ukarenew. Sasa hatuwezi kurenew national ID. We cannot renew it. That is not a license.
umeona?
You know what I mean? Kwa hiyo hatusemi tuko vibaya, lakini tulipoanza inabidi tuweke maboresho mazuri.
Ah, sorry. Ndio.
Sijui unanielewa.
Haya.
System yetu nafikiri imeanza 2019 au 2018 kama sikosei, ya kufanya NIDA National ID ambazo Watanzania tunazimiliki. Tumechelewa sana, lakini tunaamini tutakaa vizuri. As we go forward, tunaamini wizara inayohusika, waziri anayehusika, au whoever, rais, katibu, wowote ambao wametembea duniani wanaweza wakaona hivi national ID it cannot have date expired.
That means
Uraia wangu expire.
ah, marangi imeenda.
Sina hakika ni miaka mingapi, nafikiri next episode nita find that out ni miaka mingapi, lakini ukweli ni huo, ni kwamba we have to change system yetu iwe moja. Mfano ni somo ambalo litakuja mbele ya safari, but I just wanna highlight, sijui tunaelewana kaka?
Tumeona kusikia na kufa.
Yeah, I just wanna highlight. Mfano mimi hapa South Africa anapotaka driving license, anapokwenda kwenye wanahitaji traffic department, system yake tayari kule ipo ya South Africa wote, sijui niko sawa.
Yeah. Ndio.
South Africa anapotaka passport, system yake taarifa zake zipo Mwafea. South Africa anapotaka license ya biashara, SARS, Tanzania TRA na nchi nyinginezo, tayari system yake pale ipo. Yani akipunch ID system yake yote inakuja. Yani huna haja ya kubeba makaratasi mengi, mjumbe akakutambue, sijui mwenyekiti wa serikali za mtaa akakutambue.
Hamna kitu kama hicho.
Yani natoka Ukonga nikihamia Sinza inabidi nikajitambulishe, wakati mimi hapa natoka naishi Joburg nikienda Capetown. Capetown sina haja ya kumtafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa, kila kitu nakikuta on the system mwanangu, au sio bwana? We believe as we go forward haya mambo yatakwenda kubadilika. Only passport can be expired, but national ID cannot be expired.
Eish. Oe.
System, we love the system.
Haya.
Bwana, nina mengi ya kuongea, but I'm so excited, I'm so happy. I believe this what you are watching and you are enjoying. Ni jukumu letu kukufurahisha, kukuhabarisha na kukufundisha, au sio bwana? We learn from those who achieved before us. Call me Roman Emmanuel Mgombele au balozi wa wasafiri duniani, nikiwa na mwenzangu Jimmy,
Ferro.
au sio bwana? Tutaenda kwenye next episode. Episode yetu ya tatu tutakwenda kuangalia kidogo, tunatoka kwenye system tunakwenda kwenye life experience. Je, mademu wa Bongo na mademu wa South Africa wangapi kina nani wanaenda Turkey na China na kina nani wanabaki kwenye nchi zao? South Africa ina mademu wakali kinoma mwanangu, mashepu kama yote, lakini je, wanafanya injection ya kuongeza makalio na matiti? Next episode you are going to watch it. I'm so excited to bring this one kwa sababu we'll bring this women, kama tutapata muda kuongea na mademu wa Kisauzi na experience ya Kisauzi itakuwa much better. If we don't, we have enough Enough experience.
Kama kawaida.
Bwana, mpaka next time. Swahili Drive, we say bye bye.